Ni jambo zuri kwa sababu nchi kupata timu nne kwenye uwakilishi wa mashindano ya kimataifa maana yake ni kwamba mpira wetu umepiga hatua. Kwa hiyo ili kuweza ku maintain hiyo status ya kuwa na timu nne kwenye mashindano ya CAF ni lazima timu zifanye vizuri. Kwa hiyo hakuna kauli nyingine unaweza kusema zaidi ya kuzitakia heri ziweze kushinda na kupata matokeo mazuri kwenye mechi zote ambazo zinachezwa weekend hii kwa timu zote nne, kwa KMC, kwa Simba, kwa Azam na hali kadhalika kwa Young Africans Sports Club. Yaani unajua huwezi kusema kwa maana ya kwamba hakuna msimu ambao ligi haijawahi kuwa na ushindani wala upinzani, kwa sababu kwenye ligi timu zote zinakuja kutafuta matokeo na timu zote zinakuja kutafuta ubingwa. Hakuna timu ambayo inakuja kwa ajili ya kuisindikiza timu nyingine ama timu inakuja kwa ajili ya kupoteza michezo. Kwa hiyo ushindani upo kwa namna timu zilivyojiandaa, kwa namna timu zilivyoandaliwa na kwa namna makocha wote walivyo na malengo. Kwa hiyo unaweza kuona timu ambayo huipi nafasi itakuja kuwa na nafasi, kwa sababu kila timu imesajili vizuri na kwa mahitaji hasa ya msimu, hasa baada ya changamoto zilizopita. Na imani utakuwa msimu mgumu, lakini Young Africans, Simba, Azam, KMC, Mtibwa, Mbeya City, unaweza kusema ni timu ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine zinaweza kuwa na nafasi. Lakini pia Kagera Sugar ni timu ambayo imekuwa na changamoto msimu uliopita. Kwa hiyo mara hii nadhani watakuwa wamejiweka vizuri kuhakikisha kwamba wanatengeneza tena matokeo mazuri na waweze kuwa kwenye nafasi nzuri kama ilivyokuwa kwa misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ligi itakuwa na ushindani mzuri. Alliance ni timu ambayo imeingia kwenye ligi msimu uliopita. Hawakuwa na matokeo mazuri raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili wakacheza vizuri. Kwa hiyo tafsiri nyepesi ni kwamba tayari wamekwisha pata uzoefu. Kwa hiyo ina maana kwenye ligi ya msimu huu watakuja na kitu kingine cha ziada. Kwa ujumla tu timu zote ambazo ziko kwenye ligi unaweza kupata imani kwamba zitakuwa na michezo ambayo ina ushindani mkubwa, na pengine tunaweza tusimfahamu bingwa mpaka pale ambapo zitakuwa zimebakia mechi chache kuelekea mwishoni mwa msimu. Mkakati uliopo ni mkubwa kuhusiana na eneo ambalo tulipata, kwa maana ya eneo letu ambalo liko kule Kigamboni. Ni swala la muda tu, uongozi unachukulia hilo jambo kwa umakini. Tulikuwa na changamoto hapa wakati tunakaribia kuanza msimu. Kulikuwa kuna changamoto ya usajili, kulikuwa kuna changamoto ya uanzishaji wa masuala kadhaa ambayo yalikuwa yamekwama. Lakini pia tulikuwa tuna changamoto ya kuhakikisha kwamba timu yetu inashiriki mashindano ya kimataifa, kwa maana ya kumaliza taratibu za usajili na maelekezo yote ambayo yanatoka CAF ili kuiwezesha timu kuwa sawa sawa. Kwa hiyo tumemaliza hayo, timu imekwenda kwenye michezo ya kimataifa inashiriki, sasa tunakwenda kuanza ligi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utekelezaji wa mambo na miradi mingine ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakamilika utaanza mara moja. Lakini plani zipo na uongozi unafahamu kwamba kuna jambo la kufanya kwenye eneo letu la Kigamboni. Kwanza mimi nina imani kubwa na benchi la ufundi na imani kubwa na federation kwa namna ambavyo wamehakikisha timu yetu ya taifa inakwenda na inakwenda kufanya vizuri. Mipango imekuwa mikubwa, imekuwa mizuri. Mimi na imani kubwa sana. Licha tu ya walimu waliopo kama Mwalimu Ndairagije kuwa rafiki yangu mkubwa, lakini pia na imani na walimu wote ambao wanamsaidia. Kwa hiyo mimi binafsi naamini timu yetu ya taifa inakwenda kucheza na Burundi, lakini tunafahamu kwamba tuna wachezaji wazuri sasa hivi ambao wameingia kwenye timu ya taifa, vijana wadogo wenye vipaji, lakini mwalimu anaweza kuwajenga. Kwa hiyo nina uhakika kwamba timu yetu itakwenda kufanya vizuri. Kitu muhimu tu ni watu kujitokeza kwa ajili ya kuiunga mkono. Unajua watu wengi huwa wanazungumza kuhusiana na swala la watu kwenda uwanjani. Unajua utamaduni wa mpira ni unachezwa uwanjani.
Kwa hiyo ili wewe uweze kuona mpira, uweze kuisupport timu yako, shabiki wa mpira na timu wanakutana uwanjani na sio sehemu nyingine, kwa sababu mpira hauchezwi Instagram, mpira hauchezwi WhatsApp, mpira unachezwa uwanjani, na ndio maana vilijengwa viwanja. Kwa hiyo kwenda uwanjani ndio utamaduni wa mpira toka mpira umeanza kuchezwa duniani. Unaweza kuona hata World Cup ya mwaka 30 watu hawakwenda kuicheza nyumbani au sebuleni, walikwenda uwanjani, na ndio utamaduni. Kwa hiyo kwa namna yoyote, njia pekee ya kwenda kuisupport timu ni kwenda uwanjani kuhakikisha kwamba unaipa support iweze kupata matokeo ambayo wewe ndio unayahitaji. Yeah. Mtu mwingine anaweza kuuliza kwamba unapataje changamoto? Changamoto ipo kwa sababu una majukumu tu yanakuwa ni mengi, na kama ambavyo unafahamu sasa hivi kwamba secretariat kwenye Young Africans bado haijakamilika, bado kuna mambo mengi hayajawa sawa, kwa maana ya kwamba tumetoka kwenye uchaguzi, viongozi wamechaguliwa vizuri kabisa, uchaguzi umefanyika, viongozi wamepatikana. Kwa hiyo sasa kilichopo kilikuwa ni kuunda sasa secretariat kwa ajili ya mambo mengine yaendelee. Kwa hapo unaona mimi nafanya kazi kama kaimu katibu mkuu, nafanya kazi kama media officer kwa maana mkurugenzi mkuu wa idara ya habari, lakini pia nafanya kazi kama TMS manager kwenye maeneo yote. TMS manager kwa ajili ya FIFA, kwa ajili ya CAF na kwa ajili ya Tan Football, ambao kwa maana kwamba uhakikishe wachezaji wamesajiliwa vizuri, wameingia kwenye mfumo wa TMS, wameingia kwenye mfumo wa CMS wa CAF na wameingia kwenye mfumo wa Tan Connect wa Tanzania. Sasa hilo sio jambo dogo. Sio jambo dogo kwa maana unakuwa una wachezaji zaidi ya 90 ukiwapima kwa namna ambavyo unaona. Timu kubwa ina wachezaji 30, under 20 na wachezaji 22, under 15 na wachezaji 22. Una timu ya wanawake ambao pia wanatakiwa waingize kwenye system. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji utulivu sana. Sasa mtu mwingine anaweza kaona wewe umetulia unafanya kazi zako, yeye anahitaji kusikia maneno na majibizano. Sasa mimi leo nikakae na shindana na mtu kujibizana maneno halafu sijafanikiwa kuingiza majina kwenye mfumo. Hivi uwanjani tutakwenda kumwangalia nani? Unajua ni kitu ambacho kidogo watu wengine wanakuwa hawaelewi, lakini huwezi pia kuwazuia watu kusema kwa sababu dunia ndivyo ilivyo. Unamwacha mtu aseme, lakini cha msingi unafanya kazi yako. Kwa mfano leo hii tungekuwa hatujafanikiwa kupata kuingiza majina kwenye mfumo wa FIFA, hatujapata ITC, hatujapata leseni. Hivi tungeweza kusema kwamba hatujafanya hizo shughuli kwa sababu tulikuwa tunahamasisha watu waende uwanjani? Huwezi kuambia hivyo na hakuna mtu atakayeelewa hilo jambo. Kwa hiyo yale mambo ya msingi yanafanyika, changamoto zipo. Naamini baada ya secretariat sasa kuwa imekamilika, kwa maana kwamba watu wote wapo kwenye idara mbalimbali, mambo yatakwenda tu sawa. Na imani yangu kubwa, kwa sababu mimi naamini football ni utamaduni, na moja ya utamaduni ambao kwenye football ni watu kwenda uwanjani. Kwa hiyo huwezi kusema kwa namna nyingine, kwa sababu ukiniambia mimi leo kwamba eti wewe hujaenda uwanjani kwa sababu mimi sijakwambia, kesho mimi nisipokuwepo maana wewe hautakwenda uwanjani. Sasa tafsiri yake inakuwa nini? Kwa nini uende uwanjani kwa kutegemea kauli yangu mimi? Haiwezi. Mapenzi kwa timu yako. Unajua mimi siku zote huwa nawaambia watu, kwenye mpira wa miguu ndipo kuna mapenzi halisi ambayo hayana mchepuko. Sio kama unanielewa. Kwa maana kwamba ukiamua kuipenda timu ni hiyo umeshaipenda, huwezi kuwa na kitu kingine kama ambavyo unafanya wewe hapo unaiangalia. Kwa hiyo unaweza kuona unapoipenda timu, hakikisha sasa unahakikisha timu nayo inafanya nini? Inakupenda. Kwa hiyo wewe utatoka uwanjani, utatoka nyumbani, utakwenda uwanjani kwa ajili ya kusupport kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo ndio utamaduni wa mpira ulivyo. Haya mengine ni ziada, ingawa pia hayakataliwi, lakini mwisho wa siku tujaribu kuheshimu na kuona kila mmoja anafanya kazi na kuwajibika kwenye maeneo yake. Vinginevyo tutakuja kupeana lawama ambazo zitakatisha tamaa, pengine kufanya mambo mengine ya msingi. Ukiniambia leo mimi nikae najibizana na wewe kwa sababu hiyo, afu niache kufanya masuala ambayo yanahusiana na usajili, kesho twende uwanjani tukabishanie nini? Tukabishanie nyasi? Haiwezekani.
Neno langu kwa mashabiki wa Young Africans, Yanga ni timu kubwa, ni timu kubwa pengine kuliko zote ambazo ziko sasa hivi hapa nchini, naweza kusema hivyo. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, timu zote zilizopo, Young Africans iko toka mwaka 1935. Kuna zingine ziko tu mwaka 36, mwaka sijui 20 na ngapi, 10 na ngapi hivyo, 2010 na ngapi hivyo. Kwa hiyo popote walipo mashabiki wa Young Africans wajue kwamba kwenye mpira wa Tanzania wao ni wakubwa na hakuna mtu anaweza kuwafikia. Jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kuisupport team ili iweze kuendelea kuwa kubwa na pengine kupata matokeo mazuri na mataji mengi zaidi. Sababu sasa hivi tunayo 27. Unaweza kuona bado kuna safari ndefu kwa walioko nyuma kuweza kuifikia Young Africans, kwa sababu wakati wao wanaitafuta 27, Young Africans itakuwa inatafuta 50 na kitu. Kwa hiyo unaweza kuona tu ni jinsi gani Yanga ni kubwa na mashabiki wa Young Africans ni wakubwa. Kwa hiyo waendelee kuisupport team kuhakikisha kwamba tunabakia kutawala mpira wa Tanzania.